Kuwasili kwake mkuu wa majeshi ya ulinzi akiwa ameandamana na naibu mkuu wa majeshi ya ulinzi, Service Commanders, pamoja na Inspector General wa polisi kuweza kujiunga nasi kuomboleza kiongozi wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Tunaomba kwa heshima tafadhali, our security personnel, apart from the presidential escort unit, iwapo uko nyuma yangu kwenye jukwaa rasmi, unaombwa tafadhali uweze kuondoka ili tuweze kupeana nafasi kwa viongozi wetu. Ninazidi kuomba kwa heshima, apart from presidential escort unit, wale ambao wanahusika na usalama wa VVIPs, wengine wote wale tuko kwenye jukwaa rasmi ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya na viongozi mashuhuri, hali kadhalika familia ya kiongozi wetu wataweza kuketi. Tunaomba kwa heshima tafadhali muweze kuondoka. Ningependa pia kutambua kuwasili kwake Rais mstaafu wa Jamhuri ya Kenya, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, akiweza kujiunga nasi. Namuona Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi ya Kenya,
Oburu Odinga,
Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto akijiunga nasi hivi sasa akiwa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Nigeria Olusegun Obasanjo, wakiweza kufika mahali hapa kuweza kuomboleza nasi siku hii ya leo.
Of course, the current president, President William Ruto, they've just
Hivi sasa Mheshimiwa Rais akiweza kumwelekeza
of course, will be
retired President of Nigeria, His Excellency Olusegun Obasanjo, akiweza kupeana heshima zake kwa mwili wa mwenda zake.
guiding the Nigeria, Olusegun Obasanjo, to the casket. Olusegun Obasanjo has been a close friend to Raila Amolo Odinga for a very long time.
Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
You all remember his
Mheshimiwa Rais hivi sasa akiweza kupeana heshima zake kwa mwili wa mwenda zake akiwa amesindikizwa na nduguye Raila Amolo Odinga, seneta wa jimbo la Siaya, Dr.
position, the role he played the former Prime Minister Raila Amolo Odinga accepted to vie for the position. Of course, stab not successful. However, Olusegun Obasanjo was very keen in terms of just convincing the former premier to take a shot.
Oburu Odinga Ni zamu sasa ya Rais
The pictures on your screen, of course,
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuweza kupeana heshima zake. Gitonga, tafadhali tuendelee.
Departed younger brother, elder brother as he used to call him. Of course, I also Kithure Kindiki, Deputy President, also giving respect and a host of other high-ranking government officials, including, of course, Musalia Mudavadi, who served as a deputy prime minister to the Prime Minister James Aggrey Orengo. They've been the struggle with Raila Amolo Odinga for quite some time. Professor Peter Anyang' Nyong'o,
Dr. William Samoei Ruto, together with His Excellency the former President of Nigeria, His Excellency Olusegun Obasanjo,
who was also who of late had
Rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta. So at this point, I would like call on Canon Ruth
with the former premier in terms of just how to County, and of course they've all arrived and they are actually just taking up positions before this program
Bishop of Diocese of Bondo, to give us or to guide us on the interment service, which is led by the Anglican Church of Kenya. So I take this opportunity to invite Canon Ruth, who is a worship leader on behalf of the Bishop Diocese of Bondo, to guide us on the interment service led by the Anglican Church of Kenya. Canon Ruth, kindly take charge.
Choir, kindly give us just one stanza before we begin. A song.
Thank you, thank you. I'm requesting that all of us, we stand on our feet, all of us, kindly wherever you are, let us all stand.
Thank you. I'm requesting that all of us, we stand on our
Feet, all of us, kindly wherever you are, let us all stand.
Together.